بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال عز من قائل: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الghafilin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaendelea na darsa yetu ya 11 katika mfululizo wa darsa kuhusu adui yetu halisi ni nani. Na tunakumbusha mara kwa mara kwamba adui halisi na adui namba moja wa binadamu ni nafsi yake yenye kuamrisha maovu. Katika darsa iliyopita tuliitizama Suratu Shams katika viapo alivyoapa Mwenyezi Mungu, viapo 11 mpaka alipokomea katika kauli yake wa nafsin wama sawaha, na apa kwa nafsi na aliyeiweka sawasawa, aliyeiumba akaifanya iwe sawa sawa. Kwa maana wa nafsin walladhi sawaha, au wa nafsin ma masdaria wa taswiyatiha, na namna ilivyowekwa sawa sawa, namna ilivyoumbwa. Katika darasa yetu iliyopita tulikomea katika maelezo hayo. Leo tunaendelea na darasa yetu kuhusu nafsi. Na huku nyuma tuliwahi kuzungumza kwa kirefu sana mbinu zinazoweza kumsaidia mtu kuweza kuitawala nafsi. Na kwa hakika nia yetu ni kujitahidi kuweza kupanda daraja kiimani, kupanda daraja kiuchamungu, tufikie mahala tuingie katika wale Mungu aliowaita qad aflaha man zakkaha, wamefaulu wale walioitakasa nafsi. Na neno tazkia tumelizungumza mara nyingi. Leo tutadokeza moja katika maana za tazkiyatun nafsi, kwa maana ya tathiruhu wa namauhu, kuitakasa lakini kuikuza. Kwa hivyo nafsi inapokuwa inapanda daraja, inapanda daraja na inapanda daraja mpaka kufikia takriban madaraja 7. Kwa hivyo ile nafsi ya kwanza ambayo ndiyo adui yetu ni an-nafsu al-ammaratu bis-su'i, al-ammaratu bis-su'i, nafsi yenye kuamrisha maovu. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bis-su'i, ikiwa ni kauli ya Yusuf au kauli ya Zuleikha kwa mujibu wa baadhi ya mufassirini. Hii ni nafsi ya kwanza, inaamrisha maovu. Unapojitahidi kuitawala, mpaka ukafanikiwa sasa ukaidhibiti ile nafsi, inapanda daraja, inakuwa ni an-nafsu allawama. Sasa ni nafsi iliyopanda daraja, ni nafsi ambayo inajilaumu kwa wingi, na utaona lafzi zilizotumika al-ammara, al-faala, yani nafsi inayoamrisha kwa wingi uovu, kwa wingi, haikomi kufanya hivyo. Allawama ni hatua ya pili. Sasa nafsi inayojilaumu kwa wingi, kila akikosea bwana, mara nyingine anakosa usingizi. Kwa nini nimefanya hivi? Ilikuwa siwezi kuepuka kufanya hivi. Sasa tunapita tu, tutayaelezea kwa undani kila nafsi. Ukishaweza kuvuka ile nafsi ya pili allawama, utakwenda kwenye nafsi ya tatu almulhama. Mulhama min alilhami wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Hii nafsi inayopata ilhamu ni ile nafsi ambayo sasa inatambua fika madhara ya maovu na manufaa ya wema. Nafsi hii si kwamba inangojea thawabu kwa Mungu, bali yenyewe inatambua kwamba kufanya hivi si sawa sawa kwangu, kufanya hivi ni manufaa kwangu. Inapata ilhamu. Hii ni daraja ya tatu ya nafsi. Ukiilea vizuri itapanda daraja, itafikia katika an-nafsul mutmainna. Ina utulivu, baridi, haina haraka haraka, haina pupa na maisha, tulivu. Inaweza akipatwa na msiba huyu anaweza kujicontrol, imetulia, haina pupa. Ya ayatuha nafsul mutmainna, imetulia, ina utulivu. Ndugu zangu, haya mambo tunayataja tu, lakini si mambo sahali kwamba ni kusema tu nitafikia nafsi mutmainna, nitafikia nafsi kadha. Ni jambo linalohitajia mazoezi, kuanzia mzungumzaji na nyie wasikilizaji, sote tunahitajia tena mazoezi endelevu, maana ukiacha njiani unarudi alifu kwenye nafsi ya kwanza. Maanake sheitani yuko hai na sheitani hajakata tamaa, bali hajawahi kukata tamaa ila kwa wale waja ambao tayari wamevuka hivi viwango ambao tunavizungumza. Sasa ukishatoka katika an-nafsul mutmainna, nafsi yenye utulivu sasa, na Mwenyezi Mungu atujalie tufike pale, unaanza kupata raha ya maisha, huna pupa na mambo, unajisikia hali ya utulivu. Ukiishi kwa muda mrefu katika nafsi hiyo, utavuka daraja, utakwenda katika nafsi inaitwa radhiya. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radhiya, yani radhiyatan, yani nafsi itakuwa sasa imeridhika. Hii nafsi iliyoridhika si nafsi ndogo. Al-Imamu Ridha anapoitwa Ar-Ridha ni cheo, kwa sababu si rahisi binadamu kufikia mahala akaridhika na yanayomtokea. Kuridhika ni kutambua kwamba kila linalokutokea ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mengine dhahiri yake ni shari, lakini batini yake ni khairi. Na Mungu kaashiria katika Qur'ani kwamba kuna mambo mengi kwa mtazamo wa binadamu ni shari, lakini batini yake ni khair. Lakini hutoona mpaka uvae miwani ile. Ndio Mungu akamwambia Ibrahimu, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta rabbihi. Kwa nini? Liyakuna minal muqinin, yapate ile yaqini. Kwa hivyo malakuti ni kuona ule ulimwengu nyuma ya pazia, kuyaona mambo yaliyojificha. Sasa wewe macho yako ni mengine kabisa, ushindani mdogo mdogo, Yani kufikia mahala ukaamini kwamba maumivu ni neema, kwa sababu kama ingekuwa hakuna maumivu binadamu pengine angevunjika mguu bila kujua, lakini yale maumivu ni neema. Kumbe kila kitu ni neema. Njaa ni neema, ingekuwa husikii njaa watu wangekufa njaa. Kwa hivyo lau ukifikia katika hii nafsi yenye kuridhika, mtu akawa ni mtu ambaye akipatwa na jambo analitizama kwa miwani ya Mwenyezi Mungu, ni daraja ya juu hii. Ukishatoka pale, nimesema hizi nafsi zote zinahitajia mazungumzo marefu. Ukishatoka pale unakwenda katika nafsi nyingine ya sita, inaitwa mardhia, nafsi iliyoridhiwa. Na ni sharti kwamba nafsi yako iwe radhia ili iwe maridhia. Kama haijaridhika na kadhaa ya Mwenyezi Mungu na qadari ya Mwenyezi Mungu, haiwezi kuwa maridhia. Kuridhika na kadhaa za Mwenyezi Mungu, mipango ya Mwenyezi Mungu, yanayokutokea, hali yako uliyokuwa nayo, si jambo dogo. Sasa ukishafikia hatua hiyo, Mungu anakufanya katika wale ambao wameridhiwa. Ndio ile Waswahili wanasema Masha Allah, Masha Allah ni mtu rahimu sana bwana fulani. Masha Allah mwanamke yule mardhia. Kuwa mardhia Kiswahili ni mwanamke asiyekuwa na makuu, mwanamke anayemsikiliza mumewe, anayekubali hali zote. Sasa huyu ni mardhia kwa mumewe. Tunachokitafuta hapa ni kuwa mardhia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uridhie yale ya Mwenyezi Mungu ili akuridhie wewe, ili kesho siku ya Kiyama uwe ni miongoni mwa wale Mungu alosema watakuwa fi ishatin radhiya, watakuwa katika maisha sio radhiya. Radhiya ndiyo, lakini makusudiwa ni mardhiya. Hii inaitwa tashbihi au inaitwa ni tashkhisi katika Kiswahili, kwa maana maisha hayana uwezo wa kuridhia, lakini makusudiwa ni yenye kuridhiwa. Sasa kuridhiwa na Mwenyezi Mungu si jambo dogo. Ukishafikia hapo unakwenda insha Allah katika nafsi alkamila. An-nafsu alkamila ni nafsi za mitume, ni nafsi za watu wachache. Kamulat au kamula minarrijali kathirun, wanaume ni wengi walokamilika, manabii, mitume mbalimbali, lakini katika wanawake ni wachache sana. Mtume anasema ni Bibi Fatima, ni Asia, ni Maryam na nani? Na Khadija. Sasa nafsi hiyo ni hatua ya juu ambayo sasa manake Mwenyezi Mungu ndio al-kamalul mutlaq. Wewe sasa unafikia mahala umefikia top. Ndio wale kina Imam Ali, lau kushifa li al-ghita'u mazdartu yaqina. Ndio wale ambao katika kufa kwao wanasema fuztu wa rabbil Kaaba, hawalii, wanasema nimefuzu, mashaallah, nimemaliza mtihani vizuri. Kuna watu wakimaliza mtihani tu ile siku ya mtihani halali, mwingine akimaliza tu kila mtu anamhadisia, anamwambia hiyo hiyo hiyo, ana uhakika kwamba aliyoyafanya ni sawa sawa. Sasa hawa ni watu ambao maisha yao hawakuwa na mambo yale ya kipuuzi puuzi. Kwa hivyo lengo la kusoma darasa hili tumesema ni kujitahidi si tutoke katika an-nafsul ammara, tuende al-lawama, tuende al-mulhama, tukitoka pale tuende mutmainna, tuende radhiya, tuende mardhiya, kisha al-kamila insha Allah idha istata'na. Swali kabla hatujaendelea, nafsi yako ni ipi katika hizi? Wengi katika sisi akiwemo mimi mzungumzaji, nadhani tuko katika borderline, katika mpaka baina ya amara na lawama. Yani bado asubuhi sana, yani bado nafsi ni amara, lakini kuna kipindi ni lawama, kwamba kwa nini nimefanya. Unajilaumu, unasikitika kwa nini nimemkemea, kwa nini nimeshindwa kuzuia hasira yangu.
Kwa nini nilitamka neno fulani? Kwa nini nilisengenya? Ile kujilaumu kwa yale unayoyafanya pia ni daraja. Sasa tukiweza kuvumilia hapo, insha Allah Mwenyezi Mungu atatupandisha daraja. Baada ya haya niliyoyazungumza, moja katika nukta muhimu sana za kutupandisha daraja, mbali na yale tuliyozungumza nyuma, ni adhikru. Dhikr. Dhikri si mujarradi kama tulivyosema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Hiyo ni sawa. Dhikr inaweza ikawa ina maana ya kutaja au maana ya kukumbuka. Kwa hivyo wanaomtaja Mungu, je, inatosha kutaja tu? Na tunatakiwa tumtaje Mungu wakati wowote, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Moja katika maana ni kwamba swala, ukiweza kusimama swali kwa kusimama, huwezi kwa kukaa, huwezi kwa kulala. Lakini katika maana za dhahir ni kumkumbuka Mungu wakati wowote, ukiwa umesimama, umekaa, umelala. Sio kumtaja tu, kwa sababu tunakubaliana sote kwamba unaweza kusema subhanallah lakini we hauko. Inawezekana. Alhamdulillah lakini haupo. Inawezekana. Kwa hivyo si mujarradi wa kusema tu, lakini ni kumkumbuka Mungu. Kwani maana ya udhkuruni adhkurkum maana yake nini? Nitajeni nitakutajeni? Hapana, haiji. Nikumbukeni nitakukumbukeni. Kwa hivyo kumkumbuka Mungu ni kumhadhirisha katika akili yako katika kila jambo. Dhikri inapandisha mtu daraja. Hizi nafsi zinakuwa. Yani wewe kila unapotaka kufanya jambo kumbuka, mkumbuke Mwenyezi Mungu. Kila unapopiga hatua, unapotaka kuzungumza na mwenzako, mkumbuke Mwenyezi Mungu. Unapomkumbuka Mwenyezi Mungu utalifanya lile analolitaka. Taratibu taratibu, tumesema sio mambo sahali, ni mambo yanahitajia muda. Usitake utoke katika nafsi moja kwenda katika nafsi nyingine usiku na mchana tu. Utachukua muda mwingi sana ya watadrib, mazoezi. Unamkumbuka Mungu wakati wowote ule. Na kuna mambo mengi yatakusaidia katika hilo. Sasa aya za Qur'ani ukizitizama zinataja kwamba hata ile swala ni dhikri, lakini nje ya swala vile vile. Kwa mfano aya tunayoifahamu sana sisi katika Suratul Jumaa, Mwenyezi Mungu ametuhimiza sana. Anasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha nudiya lis-salati min yaumil jumu'a fas'au ila dhikrillah, nendeni mbio. As-sa'i si kutembea tu. Yani ule muda wa swala unapofika kuna watu wanakwenda, yani hawana haraka. Lakini nudia, tayari mtu ashaitwa, adhana tayari. Qur'ani inasema nini? Fas'au, nendeni mbio. Lakini mnaenda kufanyaje? Ila dhikrillah. Wadharul bai'a, acheni biashara zenu. Kama ni mkulima, acha kilimo, acha shughuli yako. Kwa lugha nyingine, wale waliambiwa vile kwa sababu ni wafanya biashara, mpaka mwisho wa aya. Lakini ukishaingia msikitini, umeshaswali salati aljuma, ile swala ina dhikri. Allahu akbar ni dhikr, mhudhurishe Mwenyezi Mungu. Subhanallah ni dhikri katika swala. Subhana rabbiyal a'la, tena unapokuwa chini umesujudu unasema rabbiyal a'la, na wewe uko chini. Al-azim umeinama. Ni dhikri zote hizi, unamtaja Mwenyezi Mungu. Lakini sasa ushamaliza, fa idha qudiyatis salati fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, nendeni. Lakini vile vile sio kwa maana ya kwamba dhikri imekwisha. Intashiru, lakini mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu akasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru.
Pia mkumbukeni Mungu katika biashara, kwa sababu si mnarudi katika biashara, si mlikuwa katika biashara kabla ya hapo? Kwa hiyo Mungu akumbuke katika biashara, akumbukwe ndani ya swala na akumbukwe katika maeneo mengine yote. Ile dhikri itakupandisha daraja. Na tumeona katika aya tulotangulia kuisoma katika darasa iliyopita, Mungu anasema waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Yoyote atakayepuuza sasa huu utajo au kumkumbuka Mungu, kumhudhurisha Mungu katika maisha yake kila mara subhanallah, lakini anatamaan. Wanasema hivi, irtibatu baina dhikri wal fikri, kwamba si tu kumtaja Mwenyezi Mungu, kumdhukuri, kumkumbuka, lakini na kufikiria. Yani ukisema subhanallah, tizama ambavyo havijatakasika na tizama utakaso wake. Ukisema Allahu Akbar, tizama ukubwa wake na vingine vinavyojidai kuwa ni vikubwa. Kwa hivyo adhikri ma alfikri, irtibatu ya vitu viwili hivi. Unafikiria, unamkumbuka, lakini unafikiria katika yale unayomkumbuka. Hili ndilo litasaidia ile dhikri kukusaidia. La ukipuuza, ndio ile waman ya'shu an dhikri arrahmani nuqayyid lahu shaytanan, tutamfungamanisha na shaytani. Kwa hivyo nafsi itashuka daraja, haiwezi kupanda, kwa sababu ikiwa shaytanu ni qarin, ni rafiki yako, hii nafsi itaendelea kuwa ni amara tu. Lakini mafhumu mukhalafa yake ni kwamba kama utakuwa na dhikru rahmani, sheitani hatakuwa rafiki, na kama sheitani hatakuwa rafiki, nafsi itapanda daraja. Ile tazkia numuu kutoka katika al-amara, al-lawama, al-mulhama, al-mutmainna, ar-radhiya, al-mardhiya, al-kamila, itakuwa safari hiyo ni rahisi. Kwa hivyo Mungu anasema waman ya'shu an dhikri ar-rahmani nuqayyid lahu ash-shaytana fahuwa lahu qarinun. Kisha Mungu anasema katika surati al-Baqara aya 152, fadhkuruni adhkurkum. Ndio tukasema tafsiri yake itakuwa nikumbukeni nitawakumbukeni. Haiwezi ikawa nitajeni nitakutajeni, bali hapa ni kumkumbuka, kumhudhurisha Mwenyezi Mungu. Wala takunu kalladhina nasu llaha fanasiyahum, na wala msiwe kama wale ambao wamemsahau Allah kisha naye akawasahau. Haya, Mungu akikusahau una kheri wewe? Mungu anajisahaulisha kwa maana ya kwamba hakujali. Kwa sababu gani? Wewe humkumbuki. Kwa hivyo una balaa ile. Ndio waman a'rada an dhikri fa inna lahu, na ndio alaka baina ya falah, kufaulu kwa binadamu, na dhikri, kwamba katika kumtaja Mwenyezi Mungu kuna kufaulu, na kama hutomtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu kuna maisha ya dhiki. Ndio katika ile aya Suratul Juma, la'allakum tuflihun, Mungu kahitimisha kwa kusema ili mpate kufaulu, kwa sababu fasau ila dhikrillah, nendeni mbio katika kumtaja na kumdhukuri, kumkumbuka Mungu ili muweze kufaulu. Na kama hutaki kumkumbuka Mwenyezi Mungu, mtu ambaye anapuuza kumkumbuka Mwenyezi Mungu, fa inna lahu maishatan dhanka, atakuwa na maisha ya dhiki sana. Lakini vile vile kwa kumalizia darsa, ndugu zangu, katika siri ya kumkumbuka Mungu kunaongeza maarifa ya Mungu. Yani kila unapomkumbuka Mungu na kumhudhurisha, hata zile aya za Qur'ani ambazo ni za kawaida kwako siku zote, kuna miwani fulani utavalishwa ya kuona vitu zaidi. Ndio ile wattaqullaha wa yuallimukumullah, kwamba ile takwa tu Mungu anaweka makhraj, sio makhraja katika maisha tu. Wengine wakisikia Makhrajan wanajua ni riziki tu, lakini makhraja hata katika kuifahamu Qur'an, makhraja hata katika kufahamu maisha. Yani Mungu anakufungulia pazia kiasi fulani cha la kuona mambo yalojificha. Kwa hivyo kuna muumini akizungumza kwa sidqul iman, yale maneno yake ni ya kweli, ni maneno ya kifitra na ni maneno yana athari zaidi, kwa sababu amemhudhurisha Mwenyezi Mungu katika hilo. Kwa hivyo insha Allah tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba tunaanza kuzilea nafsi zetu taratibu, kumkumbuka Mungu kila mara, kumhudhurisha katika kila jambo, ili kila mmoja katika sisi akue. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna, kila mmoja akue zaidi kuliko mwingine, ashinde ile nafsi. Kisha baada ya pale tutaanza kuhisi ile halawatul iman. Halawatul iman ni pale hata swala pakiadhiniwa sala, mtu anasikia raha kuswali. Tukifikia daraja hiyo tujue masha Allah, utamu sasa na ladha ya imani imeanza kuingia katika vifua vyetu. Kwa hiyo leo tutakomea hapa. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyut tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.